Hujambo mwanamichezo popote pale ulipo, na nipende kutoa shukrani zangu za dhati kwa kuendelea kuchagua Sam Media Online TV, kwani sisi ni watu wa muhimu sana kwako, tunaokukusanyia habari zote za kimichezo zilizojiri na zinazotaraji kujiri kutoka katika pande zote za nchi ya Tanzania na mpaka mipakani mwa nchi ya Tanzania, na kukujuza ewe mfuatiliaji wa Sam Media ili upate kuenjoy. Nami nikusihi tu kabla hujafanya chochote, nikusihi tu uweze kubonyeza alama ya kengele hapo juu, yani uweze kusubscribe, na ili tuweze kwenda sambamba, na ili hata siku nyingine uendelee kwa mtu wa kwanza kabisa kufikiwa na habari zetu za kimichezo kiurahisi kabisa pasipo tabu yoyote. Na habari kubwa tukupo na usiku wa leo, kubwa kuliko zote kabisa, ni kuhusiana na klabu ya wananchi Young African ambayo inatarajiwa kufanya kikao kikubwa tarehe 23. Wananchi wanatarajia kufanya kikao kikubwa tarehe 23, ambacho kikao hiki kitaenda kuweka wazi kwamba wananchi wameweza kufanikiwa kuwasajili wachezaji gani ambao wataanza kuitumikia tena klabu ya wananchi Young African. Na hii ni baada ya wananchi Young African wameweza kuwapa thank you wachezaji wengi sana katika klabu hiyo, lakini sasa wameweza kufanya usajili wa nguvu ambao katika kikao hicho ndipo wananchi wataenda kuwatambulisha wachezaji ambao wameweza kuwasajili. Lakini pia klabu ya Young African itaenda kuweka wazi kwamba msimu mwaka 2022 2023, je, imenufaika vipi na klabu hiyo? Yanga wamenufaika vipi na wamepata faida gani? Maana wameweza kufika mpaka hatua ya fainali, na msimu huo ulikuwa ni msimu mzuri sana kwa upande wa wananchi Young African. Je, wananchi wamenufaika vipi? Wamepata faida au hawajapata faida? Yote hayo klabu ya Young African itaenda kuyaweka wazi. Kwa hiyo itaweza kutaja kila kitu, mapato na matumizi, itaenda kuweka wazi. Yanga itaweka wazi pia kwamba ina mpango gani katika msimu wa 2023 2024, ina mpango gani? Kwa hiyo pia itaenda kuweka wazi yote hayo. Kwa hiyo kikao hicho cha tarehe 23 ni kikao muhimu sana kwa upande wa wananchi, kwa sababu kitaenda kuweka wazi kila kitu, na pia ni kikao muhimu sana kwa mashabiki wa Young African, kwa sababu mashabiki inabidi nao wajue mapato na matumizi yanayotokana na klabu ya wananchi Young African. Je, wananchi wamenufaika vipi na wananchi wamepata hasara gani? Kwa sababu kuna wakati mwingine wananchi inasemekana walipokuwa wakienda huko wakisafiri, kwa mfano huko nchini Nigeria walipoenda kucheza na Rivers United, kuna tetesi zilikuwa zikisema kuwa kuna hoteli zingine zilikuwa zina gharama kubwa sana. Mara wengine walikuwa wakisema kwamba kuna hoteli zingine mchezaji mmoja kulala alikuwa analala kwa siku moja tu alikuwa akilipa shilingi 500,000. Kwa hiyo tunaona kwamba hapa ni pesa nyingi kweli zilikuwa zinatumika kweli kweli. Kwa hiyo yote haya klabu ya Young African itayaweka wazi. Je, kwamba ni ukweli au ni uongo tu au ni tetesi tu zilizokuwa zinaongelewa? Wachezaji wengi katika klabu ya Young African, licha sio kwamba sio wengi sana kama Simba, Young African imewapa thank you wachezaji wachache tu, lakini Simba yeye ameweza kuwapa thank you wachezaji wengi. Kwa hiyo wametofautiana. Lakini Yanga itaenda kuweka wazi kwamba hawa wachezaji ambao wameweza kupewa thank you wameweza kuachana klabu ya wananchi Young African. Je, watakuja kuziba mapengo haya kina nani? Na ni wachezaji gani ambao wameweza kusajiliwa waje kuziba mapengo haya? Maana tunasikia kwamba Young African ameweza kusema, Yanga ameweza kusema pamoja na mwanahabari wa klabu Young African Ali Shabani Kamwe ameweka wazi kwamba klabu ya Young African wanafanya usajili wa hatari kweli kweli ili kuhakikisha msimu wa 2023 2024 iwe Yanga ya moto na iweze kutwaa ubingwa wa klabu bingwa. Kwa hiyo Yanga wanafanya usajili wa nguvu kweli kweli, usajili wa maana ambao msimu wa 2023 2024 utakuwa ni msimu wa moto kweli kweli kwa upande wa wananchi. Wao wanahitaji tena kutoa ubingwa katika upande wa ligi kuu, lakini pia Azam Federation Cup na klabu bingwa wana ndoto ya kuingia wananchi, na hata ubingwa pia wanauhitaji. Kwa hiyo na ndio maana wanafanya usajili wa maana. Kwa hiyo kikao hicho cha tarehe 23 mwezi wa 6 mwaka 2023 kitaweka wazi yote kwamba Yanga wamewasajili kina nani na Yanga itakuwa na ubora gani mwaka msimu wa 2023 2024, Yanga itakuwa na ubora kiasi gani? Maana Yanga wamepania kweli kweli msimu huu 2023 2024 uwe ni msimu wa moto kweli kweli, mwendo wa kubandika bandua. Ni nani ataondoka na nani atabaki, ni nani atasajiliwa na nani hatasajiliwa. Kwa hiyo hapo katika kikao hicho ndipo wataweka wazi wananchi, kila kitu kitakaa wazi. Nikukumbushe tu kwamba hii ni Sam Media Online TV. Unaweza ukatuma komenti yako hapo nasi tutakujibu. Lakini kama hujaweza kusubscribe ni kusitu uweze kubonyeza alama ya kengele hapo juu, yani uweze kusubscribe na ili tuweze kwenda sambamba, na ili hata siku nyingine uendelee kwa mtu wa kwanza kufikiwa na habari zetu za kimichezo kiurahisi kabisa pasipo taabu yoyote. Langu jina naitwa Official Sam na hii ni Sam Media Online TV.